Ni katika eneo la Holili ambapo zaidi ya wafanyabiashara 200 pamoja na malori 42 ambapo yamekwama katika eneo hili. Hii ni baada ya Tanzania nao sasa kuamua kuzuia madereva wa Kenya kuingia nchini kwa maana ya kwamba kutoheshimu cheti ambacho kinatokana na Wizara ya Afya nchini Kenya. Lakini Kenya ndio ambao wameamua kupuuza yale makubaliano ambayo yanatokana na mkutano wa viongozi wa nchi hizi mbili uliofanyika kule mkoani Arusha katika eneo la Namanga, baada ya viongozi wa pande zote mbili kwa maana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kukubaliana kwamba pande zote mbili zikae kwa ajili ya kuweza kuangalia namna ya kuweza kutatua tatizo hili ambalo lilikuwa linahusisha wafanyabiashara wa pande zote mbili. Lakini baada ya mkutano huo, inaonekana upande wa Kenya bado wamekuwa na kigugumizi ya kuwaruhusu madereva wa Tanzania kuingia nchini mwao bila kuwapima, na jambo ambalo pia limepelekea upande wa Tanzania nao kuona sasa ni wakati wa Tanzania kuwazuia madereva wa Kenya kutoingia nchini bila kupimwa, kwa maana ya kwamba lazima wasubiri katika eneo hili. Sasa kusubiri kwa malori haya kumepelekea wafanyabiashara wengi ambao walikuwa wanaingiza bidhaa kutoka nchini Kenya kuingia Tanzania kukwama katika eneo hili. Tumezungumza na kiongozi wa forodha kwa upande wa nchini Tanzania pamoja pia na kuwasikia wafanyabiashara namna ambavyo wameathirika na mkwamo huu ambao magari haya yamesimamishwa katika eneo hili la Holili.
Mimi nilipimwa mara ya kwanza upande wa Kenya, nikienda Kenya nikaambiwa na tatizo la corona. Nikarudi nyumbani nikakaa karantini binafsi siku 14. Nikaenda kupima Mount Meru tarehe 26, tarehe 27. Nikapewa cheti changu tarehe 30 kwa ajili ya safari ya kwenda Kenya. Nimekuja hapa mpakani kuonyesha cheti, wakasema nitakiwa tupimwe tena kwa msaada. Tuache majibu nani sampuli hapa, alafu tuende na tuendelee na safari. Na sisi tukarudi ofisini kwetu kwa upande wa Wizara ya Afya, wakasema haitakiwi mchukulie sampuli. Wakubwa walikubaliana kila nchi ipime watu wake, ili barua inayotoka nchi yote kama ni ya kwenda Kenya, ya Tanzania iheshimike huku na ya Kenya nayo iheshimike Tanzania. Sasa mpaka leo tuna siku ya tatu hapa tokea juzi mpaka leo.
Nini sasa na shauri kifanyike?
Tunachotakiwa shauri kwamba barua hizi ziheshimike kwa upande wa Kenya kwa wenzetu, kama wao wanavyokuja kwetu barua zao zinaheshimika. Kwa nini sisi tuwekewe vikwazo?
Nikifika hapo nikapata hawa maaskari wakaniambia leo hakuna ruhusa ya gari ya Kenya kuingia parking ya Tanzania. Nikauliza kwani kuna shida gani? Akasema shida mlianza nyinyi wenyewe. Kwa hivyo nyinyi mlimwaga sima na sisi tunamwaga mboga. Nikauliza hiyo ni msemo tu tunaisikia ya Kiswahili, sijaijua manake, kwa sababu Kiswahili hapa Tanzania ndio kwao. Niambieni ule ukweli wa ufafanuo. Wakasema kuna dereva wa Tanzania ambao walipimia upande wa Tanzania, wakaja na cheti chao upande wa migration ya Kenya. Wakifika kule kikakataliwa kile cheti, kikasemekana mpaka wapimwe tena upande ule. Ndio Watanzania wakakataa na wale wa Kenya pia wakakataa wa Tanzania waende upande ule. Sasa nikasema hayo pia ni mambo ya migration, lakini mimi ni dereva tu na huu mzigo nimebeba pia ni wa Tanzania, unaenda hapa tu zaidi. Sasa tutafanyaje juu ya kwamba nikilaza hapa nje, mjue hiyo bado iko juu ya gari. Hiyo ikiibiwa, mwanzo pale hakuna sheria yoyote, si Kenya si Tanzania. Nitafanya nini? Kuna msemo mwingine tunasema hivi, wakubwa wakipigana wadogo ndio wanaumia. Kwa hivyo hivi si vita vya wadogo, si vita vya wakubwa bado, ni vita vya wadogo. Tunaomba kama ni cheti cha kule, kulingana vile walikuwa wanasema, mtu akipimwa Kenya ikifika Tanzania ikubalike, warudi pale pale wa Tanzania wakubalike na cheti chao, na Wakenya wakubalike Tanzania, na kuwa kila kitu kimekuwa rahisi. Maana kila mtu anapigania tumbo lake, hakuna mwenye ambaye anapigania tumbo la mwingine, na sote tunaumia sote. Kila mtu unawaona hapa, wa mama wa baba, ni familia ndio zimetuleta huku. Mimi singejua boda, singejua Tanzania. Ni watoto wasome na wavae. Mimi tatizo nililolipata ni la kwamba ni hiki cheti peke yake. Hiki cheti hiki ninachosema kinakubalika ni cha Kenya. Lakini tatizo ni kwamba kile cha Tanzania kilikuja kikataliwa pale, wakaambiwa wapimwe tena. Nao wakasema kama ilikuwa imesemekana hiki cheti kinakubalika, sasa tunapimwa tena ya nini? Kama ndivyo hao Wakenya nao huku kwetu ni wapimwe. Ikawa namna hiyo.
Mimi naitwa Ramadhani Mwanjuma Kanyika, Ni mmoja katika wafanyabiashara wa nazi. Lakini nazi zetu tuliagiza tangia majuzi kwa wakulima wetu Mombasa. Zeni jana ndio ikawa kama siku ya soko ambao tunapakua soko la Holili. Lakini tulivyokuja jana tukaambiwa gari hizo kumekuwa na mgomo wa kuvushwa nazi zetu kuja katika soko ili kila mtu aweze kuchukua nazi zake. Tukaambiwa kwamba tufanye subira mpaka baadaye muafaka utapatikana. Lakini baadaye hatujapata muafaka. Pia tukaambiwa kwamba tuache watu wawili waende waambiwe kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Lakini pia hatujapata muafaka. Ilibidi tuondoke twende mpaka kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa baada ya kufika kwake tukaambiwa kwamba turudi hapa, tutakuja kupata muafaka kwa ajili ya mali zetu. Basi tumekuja tangia asubuhi hapa, lakini tunaona hakuna kinachoendelea. Kwa kweli ni majozi, kwa sababu tunapata hasara. Nazi zinapasuka sana. Na nazi zimetoka huko zilikotoka, tunakuja kupatia hasara mlangoni ambako ni kwetu sisi. Kwa hiyo inasikitisha sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba kama kuna uwezekano au kuna wao wakubwa wa migration waweze kuturuhusu sisi na mali zetu tukapakue ili tusipate hasara, kwa sababu nazi zinapokaa kwenye jua zinapasuka. Kwa hiyo hatuna jinsi, tunaombeni sana.
Kwa majina naitwa Fasda Halifa Mbwambo. Fasda Halifa Mbwambo. Mimi ni mfanyabiashara wa miaka mingi hapa sokoni. Biashara yetu tulianza tukiwa tunapita kwenda kuchukua nazi Kenya. Lakini kulingana na jinsi wenzetu kule walitupandishia ushuru mara 4 zaidi, kwa hiyo tukawa tumerudi huku kwetu tukitegemea kuwa tutapata msaada kwetu. Kwa hiyo tulirudi huku tukaomba soko hapo katikati, tulienda kwa mtendaji, tukamweleza shida zetu na mtendaji akakubali. Akaweza kutupa eneo la kumwaga nazi. Kwa hiyo tukawasiliana na wenzetu wale wa Kenya, wakakubali na wao kutuletea, kwa sababu sisi na wao biashara yetu ni kama moja, kwa sababu sisi tunawatumishia pesa na wao wanafunga mzigo kule wanatuletea. Hao magari tu ndio ya Kenya, lakini mizigo ni ya Watanzania. Kwa hiyo tunapokuja huku sisi tunachukua nazi zetu, kuna wahakikishi ambao kwa unajua watu hawaaminiani. Kwa hiyo lazima tupate mtu anayetoka kule aje atuhakikishie hizi nazi. Kama mimi nimetuma nazi 1000, nipate ile ile 1000 kulingana na ile pesa yangu ambayo tayari nilikuwa nimeshamsendia. Kuta tunaambiwa kuwa nazi hazivushwi. Kwa sababu gani? Subiri. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni wanadamu tukasema ngojeni tusubiri, kwa sababu subira inavuta heri, tukasubiri. Ikafika saa 4, saa 5, saa 6. Nini shida? Tukaambiwa eti kuna madereva wa Tanzania walienda Kenya wakazuiwa, kwa hiyo na Wakenya watazuiwa. Tukasema jamani, sisi nazi ni za kwetu, si za Wakenya. Wakenya pale hawana mali yao. Hapa pale wao hasara yao wanaopata sasa hivi pale ni magari tu, kwa sababu magari yamesimama toka jana, angepakua asubuhi na jioni yarudi, mpaka sasa hivi bado yapo. Wamama ndio wanateseka. Wamama waloko hapo wana mikopo. Walitegemea kuwa wakichukua nazi jana, leo wanaingia sokoni wanauza, kesho anarejesha. Na bado hapo hapo mtoto wake amekula, amevaa, ameenda shule. Sasa jana, leo, kesho anapeleka rejesho, hajapambuliwa ndani jamani. Unapotoa gari Tanzania kupeleka Kenya tupu, halina mzigo, utalilipia. Likifika kule ima nazi yule uliyemtumishia pesa hakupata kile kiwango. Leo kwa kila soko sio siku zote atapata ile nazi ambayo umemtumishia. Kwa sababu hata hivi sasa hivi kwa Wagiriama wana pesa, wanazo huko. Ina maana wataendelea kutafuta tena nazi kwa wiki nyingine, au hivi tunavyoongea tayari walishaangua nazi nyingine ambazo pesa hazikukamilika, si ndio? Kwa hiyo tukitoa gari hapa likienda kule, ina maana ni hasara kubwa. Kwa hiyo tunatumia magari yao ya wale kule, watakapokuwa wao wanatuletea nazi huku, wao wakirudi watapata mzigo wa huku wanaopeleka kule. Kwa hiyo itakuwa kidogo at least imesaidia. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho tunafanya, na hiyo biashara si kana kwamba ni leo au jana, tumeizoea toka mimi hapa nina miaka zaidi ya 25 nauza nazi.
Hali ya mpaka mpaka sasa hivi mpaka wetu wa Holili katika mkoa wa Kilimanjaro ni shwari. Pamoja na kwamba kuna sintofahamu ambayo imesababishwa na suala hili la madereva wetu takriban kama 7 hivi ambao walikuwa wanajiandaa kwa safari sasa kwenda upande wa Kenya kwa ajili ya kwenda kuchukua shehena na magari yao ya mizigo. Baada ya kufika upande wa wenzetu wa Kenya, wenzetu wa Kenya walihitaji tena kuwachukua sampuli madereva wote 7 kwa Kwa ajili ya kwenda kujiridhisha baada ya kuwa mamlaka zetu upande wa Tanzania zimekwisha kuwapima na kuthibitisha kwamba wako salama. Kwa hiyo kwa mujibu wa makubaliano yale ya Arusha ilikuwa ni kwamba kila upande sasa utakuwa unaheshimu zile nyaraka au vyeti vinavyotoa taarifa za masuala ya corona kila madereva watakapokuwa wanavuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba badala ya kufanya sampling waliwachukua wale madereva wote saba kama walivyokwenda na kutaka kuwapima wote saba. Sasa hiyo inarudisha nyuma juhudi za serikali zote mbili, za pande zote mbili, kwa maana ya Kenya na Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu alitoa maelekezo namna ya kumaliza mzozo huu uliokuwa umejitokeza hapo siku za awali, lakini sasa inavyoonekana bado kuna shida katika sehemu ya utekelezaji. Kumekuwa na shida, na hivyo hii imepelekea sasa kuanzisha mkwamo tena katika mipaka yetu. Kwa hiyo kwa leo kama mnavyoona ni kwamba madereva sasa wameshindwa kwenda upande wa pili kwa ajili ya kwenda kufuatilia shehena hizo, kutokana na kwamba mamlaka za kule zinahitaji tena kuwafanyia vipimo upya. Kwa mujibu wa vikao vilivyokuwa vinaendelea katika upande wa Tanzania kwa taasisi zote zilizoko hapa, hususan taasisi yetu ya afya, lakini pia na mamlaka zingine zilizoko hapa, ni kwamba sasa na sisi inabidi tuanze kutafuta maelekezo kutoka kwa ngazi zetu za juu kwamba nini kifanyike. Kwa hiyo na sisi kwa sasa imebidi tuweke pembeni vile vyeti vya wenzetu wa Kenya vinavyotoka kule na madereva wao, tuweke pembeni mpaka na sisi tuweze kupata mwongozo rasmi wa nini tufanye, kwa sababu inakuwa si sawa kama vyeti vya Kenya tutakuwa tunaendelea kuviheshimu wakati wao wanashindwa kuviheshimu vyeti vinavyotolewa Tanzania, na mamlaka zilizokasimiwa jukumu la kutoa vyeti hivyo zote zinafanana, na ndio yaliokuwa makubaliano yetu katika kile kikao kilichoongozwa na mawaziri wetu, waheshimiwa mawaziri wetu pale Namanga siku ya tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu. Takriban kwa sasa tuna magari yasiyopungua 42. Magari yote hayo yana shehena zinazotoka Kenya kuja Tanzania, lakini ni magari ya Kenya yenye namba za usajili za Kenya, madereva wote na matandi boy wote ni wa Kenya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.